Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu yuhibbu rabbuna al-haqqa wa yamqutu al-batil. Wa nashhadu anna sayyidana wa habibana wa qaidana wa raidana Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'du. Ndugu zangu, nakusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitazungumza kwa sababu nimekalifishwa, lakini yale ambayo ameyasema ndugu yangu Sheikh Hassan Muhammadain yangelitosha kabisa kuwa yameipa haki hadhira hii kwa haya maneno ambayo ni munasaba, na hii inanisaidia kwa yale mapungufu ambayo yatatokea kwangu mimi. Maneno ya Sheikh yatakuwa ni yenye kukamilisha haki ya hadhara hii kwa nasaha ambazo ni munasaba. Lakini mimi pia nikiri kama alivyokiri Sheikh kwamba kuna mashekhe wengi hapa wakiwemo wenyeji wa mkoa, kina Sheikh Taha hapa, kina Sheikh Muhammad, kina Sheikh Mborio. Tunawashukuru kwa hii heshima na taadhima ambayo wametupa tuwawakilishe katika hii kalima. Nasaha zangu nitazielekeza kadhalika kwa bwana harusi Sheikh Saidi Hassan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha kama tulivyofundishwa katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika siasa. Hii itapoteza baadhi ya maneno. Katika siasa za miamala ya wanandoa ni almuwazana baina al-akhta wal hasanat, ni kulinganisha kati ya mazuri na mabaya. Au nikae
Achana hapa kwa wazungumzaji.
panatosha. Ni kulinganisha kati ya mazuri na mabaya. Na wanasema watu wazoefu wa maisha, hakuna mtu ambaye ana mazuri matupu hana mabaya, na hakuna mtu ana mabaya matupu hana mazuri. Kwa hivyo, kwa maana hiyo, hakuna watu wazuri na mabaya, hapana. Mtu mbaya ni yule ambaye mabaya yake ni mengi kuliko mema yake, na mtu mwema si yule asiyekuwa na makosa, bali mwema ni yule ambaye mazuri yake ni mengi kuliko mabaya yake. Ndiyo maana ukisoma katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Azza Jalla anapozungumza kwamba watu wema watalipwa kadha na kadha akhira, huwa anasema watalipwa hayo mema watakayolipwa baada ya kupitiwa na msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfira wa ajrun kabir, ambao wanamcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika hali ya siri na dhahiri, ama wanamcha na hali ya kuwa hawamuoni, ama wanamcha hata wanapokuwa katika faragha, wameitwa wachaji, lakini sio kwamba hawana makosa. Akasema lahum maghfira, wanamsamaha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na malipo yaliyo mengi. Bwana harusi, ni vizuri sana ukaitambua hii siasa, kwa sababu sijui nitumie lugha gani, lakini kwa sababu wewe ni mtoto wetu, nikitumia hii lugha sio mbaya. Huenda kwa ulena wako ukawa unadhana na imagination kwamba huyu unayemoa kwa sababu ametaharaji mahadi kadha na kadha, amehifadhi Qurani, basi unatarajia mazuri kiasi cha kumpeleka katika level ambayo inataka kumtoa katika ubinadamu. Kumbe ana mapungufu chungu mzima, Na kwa sababu ya ugeni wako wa kuwajua wanawake, unaweza ukadhania huenda ni huyu tu, wengine ni watu wazuri. Ni vizuri ujue pia na wengine nao wanayo ya kwao, lakini hauyafahamu. Waswahili wakasema hizi nyumba zinaficha mangi. Sheikh Yahya wa Arusha anatumiaga Kiswahili hiki. Hizi nyumba zinaficha mangi. Na ndio maana tambihi hii ikawa ni muhimu, ikapewa nafasi katika Qur'ani pale aliposema Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, wa'ashiruhunna bil ma'rufi fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Watendeni wema hawa wanawake na ishini nao kwa wema. Na nimeona katika Qur'ani wanaume ndio wamesemeshwa zaidi kwa lugha hii, kwa sababu wao ndio wenye pawa, na wakianzisha wema wao itakuwa ni sababu kupata wema kwa wake zao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla wakahusia wanaume, watendeeni wema wake zenu. Lakini huenda kisaikolojia mapungufu ya wanawake ambayo watakuwa nayo yakapelekea wanaume wakapunguza ama wakaacha kuwatendea wema wanawake. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akatanabahisha akasema, fa in karihtumuhunna, ikiwa mtawachukia hawa wanawake ambao tunakutendeeni wema kwa sababu ya mapungufu walionayo, fa asa an takrahu shay'an, huenda mkachukia jambo, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kheri nyingi ndani yake. Maneno haya ni ya kawaida sana ikiwa hautahudhurisha kuwa msemaji wa maneno haya ni yule aliyewaumba wanadamu. Ama ukiunganisha maneno haya na kuwa yanayosemwa ni muumbaji wa wanadamu, anawaelezea hawa wanadamu katika miamala yao, utayaona ni maneno mazito sana. Jambo la kwanza, asa, huenda. Hili neno huenda likisemwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halitafsiriwi kuwa huenda. Ni sahihi tukilisema ni hakika, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haongei kwa huenda kama vile sisi binadamu. Sisi tunasema huenda kwa sababu hatuna uhakika na tunachokisema, hatuna uhakika na vipimo vyetu. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akisema huenda, yani anatoa taarifa kwamba jambo liko hivyo. Huenda inasemaje? Huenda inasema pale kunapokuwa kuna mapungufu, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amejalia kuna mazuri ambayo yanafunika yale mapungufu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, la yafruku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Mu'min wa kiume, hapa anakusudia mwanandoa, asimchukie mu'mini wa kike, yani mkewe, ikiwa atakuwa ameona jambo fulani linalomchukiza kwa mkewe, basi atafute jambo lingine ambalo litamridhisha. Bwana harusi, unaona hapa unaambiwa uangalie mazuri yake mengi ili yale mabaya yake machache uyazike katika mazuri yake mengi. Na sisi tunaamini kwamba binti yetu insha Allah, na tunadhania kwa asilimia kubwa atakuwa na mazuri mengi kuliko mabaya. Kwa hivyo siasa ya ndoa ni kwamba mwanamke aendelee kuthaminiwa kuwa ni mwanamke na aendelee kuhesabiwa kuwa ni mtu mwema muda wa kuwa mema yake ni mengi kuliko mabaya yake. La yafruku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Ikiwa utachukia jambo, basi linganisha na jambo lingine ambalo ni zuri. Fa in karihtumuhunna, ikiwa mtawachukia kwa mambo fulani fulani, fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathiran, huenda ama hakika mnapochukia jambo Allah hujalia khairi nyingine nyingi. Hii ni ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mwanamume atavumilia yale mabaya yanayopatikana kwa mwanamke Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataumba ama atajalia mazuri mengine yapatikane kwa huyu mwanamke ambayo yatamridhisha kama zawadi ya subira yake. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Na nini tukizungumza, manake aya zinazungumzia masala ya muamala, lakini ukiziangalia kwa upana wake zinazungumzia mambo kwa ujumla. Wanasema asiye na hili ana lile, na aliyepewa hili kanyimwa lile. Na Waswahili wakasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hakupi vyote na akakunyima vyote. Ndiyo maana mwenye mapungufu kadhaa huwa ana mazuri kadhaa kiuzoefu, kiexperience. Ukiachilia mazungumzo ya aya, mwanamke anaweza kuwa ana sura mbaya, lakini huenda Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akajalia akawa ana kizazi ambacho ni chema. Mimi kwa umri wangu nimeona baadhi ya kina baba ambao sasa hivi ni watu wazima na wengine ni marehemu, wakati wa ujana wao, mimi nikiwa mdogo, labda mtu mwenye wake wawili alimpenda mwanamke fulani, na baadhi ya wanaume huwa na mapungufu, akimpenda mwanamke fulani anawapenda na watoto wake, akiwa ana kinyongo na mwanamke fulani katika wake zake anakuwa ana kinyongo na watoto wake. Haya ni katika mapungufu ya wanaume. Alafu baadaye kwa kadiri muda unavyokwenda unakuja kuona hawa waliokuwa wakidhaniwa wana kasoro fulani wanakuwa ni watu wema, na hawa wanakuwa baadaye baba unakuta anategemea wale. Kwa hivyo unaweza ukaona kasoro fulani, lakini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akajalia yani mbadala wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anajalia mbadala wake. Kuna mmoja katika waoaji katika zama za Salafu Saleh alienda kulalamika kwa mmoja katika ulama wa dini kwamba amemwoa mwanamke akamkuta ana kasoro kama vile kiguru anachechemea, kama vile ni mwache, kama vile anamuuliza ni mwache ama niendelee naye. Akamwambia kama ulioa mwanamke wa kupeleka kwenye mashindano huyo hakufai, lakini kama ulioa mwanamke wa kuzalia watoto huyo anakufaa. Nasaha namba 2, bwana harusi, wanawake katika vigezo ambavyo sheria imetuhimiza tuwachague kwa vigezo hivyo, alwaduda alwaluda, mwanamke mwenye mapenzi, mwenye kuzaa, wenye kuzaa sana. Kwa hivyo kupata watoto katika ndoa ni katika makasidi sharia. Angalia usije ukabebwa na haya mawimbi na propaganda za dunia kwamba kuzaa watoto wengi ni ushamba, na mtu kama vile imekuwa ni katika alama ya utambulisho ya werevu wa mtu kuwa anazaa watoto wachache. Yaani kama mko mahala hivi wanaume mnazungumza mkaanza kutaniana na mazungumzo yakawa yamechanganya utani na ukweli, bwana wewe una wake wangapi? Kusema una wake wengi ni dalili ya kwamba huyu mtu ni mshamba, haangalii mbali. Kama una watoto wengi ni dalili kwamba huyu mtu haangalii mbali. Ukisema nina mke mmoja ama nina watoto wachache, unaonekana wewe uko makini na maisha. Sasa hii ni kinyume na maelekezo ya sheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema oweni wanawake ambao wanazaa sana. Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akataja katika Qur'ani kwamba hakuna nabii aliyemtuma isipokuwa illa ja'alna lahu azwajan wa dhurriya, ila tulimjalia ana wake wengi na ana watoto wengi. Waja'alnakum akthara nafiran. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafaran yursili samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Watoto wametajwa katika mtiririko wa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia nikunongoneze moja katika maneno ya watu wazima, kina mama nisingependa wasikie maneno haya. Wanasema katika mbinu za mwanamume kuwashika wake zake ama kumshika mkewe ni kumzalisha mara kwa mara, azae watoto wengi. Haya magepu mnaokuja kuwaachia ndio baadaye anasema mimi bado msichana, huwezi kuniambia kitu gani, naweza kuondoka, mimi nitaolewa. Unakuta ndoa yake ina miaka 8, ina miaka 10. Kweli wewe ndio umemwacha bado msichana. Mzalishe watoto ni katika siasa za Za kucontrol hawa wanawake. Kwa hivyo kama unamwachia magepu magepu, ndio anaanza kufikiria kuwa anaweza kutoka kwako akaenda kwa mtu mwingine. Ama kama mtu umemzalisha watoto kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto baada ya mtoto, mtoto baada ya mtoto, miaka 8 watoto 4 au 5. Kweli hii habari ya mimi naweza kuondoka kwako nitaolewa na mwanaume yoyote, kuna wanaume wananitaka, hii habari sio rahisi kuisikia. Kwa hivyo kama hizi ni katika siasa za kucontrol nyumba. Hata hii habari ya nini, mtu anaoa wanawake wengi watakushinda kama unazalisha kama wazungu, lakini kama wanazaa watoto hapo kwa hapo hawezi kukusumbua shekhe. Kwa hivyo hilo pia ulizingatie, kwa sababu ni katika maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni simpunje bibi harusi nasaha muhimu. Mimi nitamuhusia nasaha moja tu. Natilia nguvu katika maneno ya Sheikh Muhammadan kwamba ukawe kwake ni kama mtumwa. Labda watu wanaweza kudhania haya ni maneno tu yametengenezwa ya kidiplomasia. Hapana, bali ni maneno yanapatikana katika Qur'ani. Wastabaqa albaba, mwisho aya ikasema wa alfa ya sayyidaha lada albab. Wali Yusuf alipokuwa anakimbizana na yule mwanamke aliyekuwa anamvuta kwa mambo mabaya, wakawa wanakimbizana. Aya mwisho ikasema walipofika mlangoni wakamkuta sayyidaha lada albab. Sayyid ni jina linalotumika kwa bwana, yani yule anayemiliki mtumwa anaitwa bwana, na mtumwa wa kiume anaitwa abdu, na wa kike anaitwa mjakazi. Kiswahili anaitwa mtumwa ama anaitwa mjakazi. Kwa hivyo Qur'ani ikasema wa alfaya, wote wawili wakamkuta huyo baba mwenye nyumba ambaye ni mume wa huyu mwanamke Zulaikha. Qur'ani ikasema wakamkuta bwana wake. Bwana, hili neno bwana, sayyid. Yani Qur'ani haikusema wakamkuta mumewe huyu mwanamke, ikatumia lugha wa alfa ya sayyidaha lada albab. Na binti anahifadhi Qur'ani, naomba maneno haya yashike. Yani ni sawa kwamba yeye akiwa kwa mumewe ni kama mtumwa, ni sawa, lakini hiyo pia inarudisha kwake, inamgeuza na huyu mwanaume naye anakuwa ni mtumwa, kwa sababu atakuwa anampenda mkewe kiasi kwamba anaenda mbio kumtekelezea haja mbalimbali, anasukumwa na yale mapenzi kwa sababu ya ule wema wake. Kuna dada mmoja amenisimulia, mama yake kwa baba yake ilikuwa akienda watu wa kusini, akienda kumsalimia yule mzee, anakaa chini, akikaa chini anasema shikamoo, yule mzee anasema marhaba, anasema tena shikamoo, marhaba, shikamoo, marhaba, mara tatu, alafu ndio wanaendelea na hayo mazungumzo. Alikuwa ni mtiifu mno. Yule mama alifariki, akabakia huyu mzee muda mrefu, akapotezana na huyu binti yake, binti wa huyu mama marehemu. Siku moja huyu mzee baada ya muda mrefu akakutana na binti yake, akalia sana, akamkumbatia, akamwambia, umenikumbusha mbali sana, nimemkumbuka mama yako, sitaweza kupata mwanamke kama wewe. Akasema, wallahi tena haiwezekani nikapata mwanamke kama mama yako. Tena anasema maneno hayo mbele ya mke wake ambaye bado yuko hai. Kwa hivyo lile jambo ambalo wewe unalinyanyapaa na unataka madaraka ya kufosi, kumbe ndiyo siasa ya kukupa nafasi hiyo ambayo wewe unaitaka kwa mabavu kwa mumeo, kwamba ukiwa ni mtiifu kwake katika level ya kuwa ni kama mtumwa kwake. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza zaidi ya hapo, akasema lau kuntu amiran ahadan an yasjuda lighairihi la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha. Lau kama ingelikuwa inaruhusiwa, kuna amri moja tu ya binadamu kumsujudia binadamu mwingine, moja tu, haruhusiwi kusujudia watu wawili, amepewa nafasi ya kusujudia mtu mmoja tu, basi hiyo nafasi moja sio ya baba yake wala mama yake, bali ni yeye amsujudie mumewe. Watu wa Morogoro wanasema, jamani, amsujudie mumewe, sio baba yake wala mama yake. Wanasemaga tumejuana tu zimani, huyu ndiye aliyemzaa akambeba tumboni akamfanyia kadha na kadha. Nataka niseme kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutahini katika mambo mengi. Moja katika hayo aliyotutahini, ametutahini mpaka kwenye akili zetu na uelewa wetu. Mwenyezi Mungu ameleta jambo ambalo akili yako inakataa, Kwamba kampa mwanamume nafasi zaidi ya baba yako na mama yako, alafu anakupima, je, wewe utatanguliza maneno yake ama utajiongeza? Maanake hii sifa ya kujiongeza, watu wanajiongeza mpaka kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anawapima wanadamu, na hapa ndipo alipofeli Ibilisi alipoambiwa msujudie Adam, akamwangalia nani? Adam kama Adam, badala ya kuangalia ile amri imetoka kwa nani. Mwanamke akimwangalia mumewe kama mumewe, na wanalala wote wanajifunika nguo moja, na kashamjua A to Z, akiangalia hivyo atafeli katika amri hii. Lakini akiangalia kwamba huyu amepewa nafasi kadha na kadha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kaniumba mimi, hata dauti katika hii nafasi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanamume. Na matokeo yake sio kwamba mwanamke atadhalilika, mwanamke atapata heshima kubwa. Wanawake wakiwa ni watiifu watapata heshima kubwa sana, na hili wanawake wengi wa zama hizi wamelipoteza, ndio kumetokea mashakili mengi katika ndoa. Na kwa upande wetu wanaume wengi, Sheikh Muhammad namalizia, wanaume wengi wamekimbia majukumu yao na imeleta matatizo makubwa. Wanaume wengi wamekuwa sio waaminifu na wanawake wamezaa kutokuwa waaminifu. Wanaume wengi wamekimbia majukumu yao. Hii habari ya kizungu hii ya kwamba mwanamke na tufanye kazi wote tusaidiane ndio inaleta matatizo mashekhe. Manake hii nini, hizi hadhara za ndoa hizi usifanye ni mambo simple. Tunakumbushana baadhi ya mambo ambayo ni muhimu, tusipoyazingatia nyumba zetu zinabomoka, na nyumba zikibomoka basi ndio jamii ya Kiislamu imebomoka. Wanaume wengi wanakimbia majukumu. Sheikh, arrijalu qawwamuna ala nisa. Watu wanatafsiri tu kwamba qawwamuna ala nisa ni watawala. Sio tu watawala bali ni wabebaji majukumu. Wewe ni mlinzi, wewe ndio unamletea chakula, ni juu yako, ni juu yako malazi yake, malaji yake na mavazi yake. Sheikh, tunakuomba haya yote uyazingatie, na sisi kadhalika tumejikumbusha, na mimi binafsi nimejikumbusha kwa maneno ya Sheikh Muhammadin pale alipokuwa anazungumza kwamba mwanamke ana utu wake na kama ambavyo wewe una utu. Sisi watu tunajisahau, tunataka tuoneshe tu uwepo wetu sisi tu wanaume, kwa sababu ya mabavu tuliopewa na madaraka. Ukichanganya matumizi ndio tunatoa sisi, basi tunataka tuwafunike kama vile hana hisia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni kusikiliza maneno kufuata yaliyo mazuri yake. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.